Ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Septemba 5, tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025, ikiwa ni mechi ambayo ni mechi ya kufuzu tiketi ya kwenda kombe la dunia FIFA World Cup kwa mwaka 2026, ikiwa ni mechi ya saba ambapo ni timu ya taifa ya Congo Brazzaville dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, ambapo leo walikuwa wakicheza kwa maana wapo ugenini kule Congo wakiweza kukaribishwa na Congo Brazzaville, na mpaka hivi sasa ni half time, dakika 45 zikiwa zimemalizika, timu zote mbili zikitoka bila ya kufungana kwa maana 0-0. Lakini pia wachambuzi lakini pia na wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika, wakisema kwamba walitegemea kikosi cha mwalimu Hemed Suleiman Morocco alichokianzisha leo, walitegemea ama watu wengi walikuwa wanatarajia kuona magoli mengi dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini isivyokuwa ama imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu pia Congo Brazzaville wako vizuri, lakini pia na Congo pia wamepata wakati mgumu sana wa kuweza kufika ama kuweza kuliona lango la timu ya taifa ya Tanzania. Na kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, mwalimu Suleiman Morocco ameanza na goalkeeper Yakubu Suleiman kutoka Simba, lakini pia Shomari Kapombe kutoka Simba, Pascal Msindo kutoka Azam, lakini pia Dickson Job kutoka Young Africans, Ibrahim Abdullah Bacca kutoka Yanga, Novatus Dismas Miroshi kutoka kule nje ya nchi ya Tanzania ndani ya klabu ya Shakhtar Donetsk, lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas kutoka Yanga, Faisal Salum Feitoto kutoka Azam, Clement Mzize kutoka Yanga, Mbwana Samatta kutoka kule nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia Simon Msuva naye pia kutoka nje ya Tanzania akianza katika kikosi cha kwanza, na watu wengi walitarajia kikosi hichi pengine Taifa Stars basi labda ingeondoka na goli lolote ama magoli dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na timu zote zimetoka mapumziko bila ya kufungana. Lakini pia moja kati ya wachambuzi wao wameweza kutoa maneno yao kuelekea mchezo huo ama dakika 45 za kipindi cha pili, nini ambacho anatakiwa kifanye, na hawa hapa, hebu tuwasikilize kwa uchache kidogo.
Faida. Kwa hiyo ni kama wako safe Stars kwa sababu Congo Brazzaville hawako wengi katika safu ya ushambuliaji.
Sawa, asante sana Leo Traffic. Kuna michezo mingine ambayo inaendelea na ni mapumziko. Uganda dhidi ya Msumbiji ni 0-0, Benin dhidi ya Zimbabwe 0-0, lakini Djibouti wamekula chuma nne mpaka sasa ikiwa ni mapumziko mbele ya Burkina Faso, na Djibouti wakiwa pungufu dakika ya 10 tu ya mchezo, mchezaji wao alionyeshwa kadi nyekundu. Lakini Lesotho dhidi ya Afrika Kusini ni Afrika Kusini wanaongoza goli 1-0 kwa hivi sasa, michezo hiyo ambayo inaendelea. Jackson, kwa ujumla wake unaona kuna umuhimu au kuna haja ya kufanya mabadiliko kwa Stars, kile ambayo mnasema kwamba pengine kwenye eneo la katikati limeshindwa kutoa huduma kwenye eneo la mbele, kwa sababu Mudathir Yahya amekuwa pia na tabia za kwenda sogea mbele zaidi, so tunaona ni muhimu kumwona mchezaji kama Yusuf Kagoma akiingia kwa ajili ya nafasi ya kiulinzi.
Yes. Yeah, mimi binafsi naona hivyo. Una ndani una Mudathiri, una Miroshi. Binafsi ningempumzisha Mudathiri, ndani ningemweka Kagoma. Kagoma anashuka chini pale kwenda kukaba, alafu juu yake anampandisha Miroshi kwa sababu ana sifa za kuweza kupiga pasi fupi na pasi ndefu, lakini pia anapokuwa na mpira mguuni mwake Miroshi ni mbunifu. Namna ambavyo anacheza Samatta na namna ambavyo anacheza Msuva, hata Clement Mzize, movement zao mbele na speed yao wanapokuwa wanaenda kwenye nafasi, unahitaji kumpata kiungo ambaye akiwa na mpira hafikirii zaidi ya dakika sekunde 15 au 20. Sekunde 10 zinatosha kumfanyia yeye ameshafanya maamuzi, kwa sababu ukiangalia dakika 45 za kwanza Kongo wameonekana kuwa bora zaidi katikati, kwa sababu wakipata mipira ni haraka sana kupiga pasi na kuachia pasi kwenda kwenye nafasi, na ndio maana na muda mwingi sana kwa anatushambulia, lakini sisi tunapokuwa tuna mpira timu inakosa eneo zuri la kuweza kuweka mipira. So mimi naamini kwa dakika 45 zinazofuata kuna uwezekano kocha kaenda kufanya mabadiliko hata kama dakika 50 50 na ngapi, lakini nafasi ya Kagoma naona ni kubwa zaidi kumpandisha Miroshi akasogea juu ili viungo wale watatu wa juu Msuva, Clement Mzize pamoja na Faisal waonekane, kwa sababu hawaonekani kama wapo uwanjani. Movement zao zile za kutembea kwenda kulia kushoto hawaonekani wakizifanyia hivyo, kwa sababu eneo la chini limezimwa.